Mshindi wa kwanza kwa leo aliyepata alama 96.7 ni kijana Jalal Hamdi Said kutoka Yemen. Jalal Hamdi Said kutoka Yemen amepata alama 96.7. Shukran.
وفي الختام، الكل فائز مع القرآن الكريم، فمن فاز بمبلغ من المال فغيره قد فاز بالصواب الجزيل، وكل عام وأنتم بخير.
Daktari anasema pamoja na yote, kile aliyeshiriki katika mashindano ni kwa hakika ni mshindi. Wamepata mali, lakini watu wote walioshiriki katika Qur'ani wamepata faida kubwa na thawabu ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Shukran wa jazakumul khair wal afwa minkum.
Kwa hakika, pamoja na lengo kuu la mkusanyiko huu wa leo kuwa ni mashindano ya Qur'an na kugawa tuzo mbalimbali, kuna faida nyingi nyingine zinazotokana na tukio hili adhimu lililotukutanisha watu kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, Watanzania kupitia ugeni uliokuja hapa kushiriki tukio hili, tunapata fursa ya kubadilishana ujuzi na uzoefu na wenzetu kutoka mabara tofauti katika fani ya Qur'an na elimu kwa ujumla. Kadhalika, hii ni fursa ya kuvitangaza vipaji vya vijana wetu kimataifa na kuwapa nafasi ya kuonekana na kufika mbali zaidi ya hatua hii. Aidha, kupitia utaratibu huu tunasaidia katika jitihada za kuimarisha maadili mema kwa kuwalea vyema vijana wetu kiroho na kitabia. Hapana shaka sote tunatambua kuwa dunia inakabiliwa na changamoto nyingi zikiwemo jitihada za kupenyeza harakati za kuharibu maadili. Kwa bahati mbaya, jitihada hizi zimepata uungwaji mkono hata na baadhi ya Watanzania. Hivyo nakupongezeni sana kwa kuamua kuchagua kauli mbiu ya Qur'ani na maadili kuwa ni kauli mbiu yenu kwa mwaka huu. Imani yangu ni kuwa mtakuwa mmeandaa mikakati imara na miundombinu madhubuti ya kutekeleza kauli mbiu hii ili ilete tija katika jamii yetu, hasa kwa kuendelea kuyalinda maadili mema katika kizazi chetu cha sasa na hata vizazi vijavyo. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, kushikamana na Qur'an kumehimizwa na kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, wenye kushikamana na Qur'ani ni watu wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ni vyema sote tuhimizane na kuwahimiza vijana wetu kuzidi kushikamana na Qur'ani kwa kuisoma, kuihifadhi na kuyafuata maamrisho na makatazo yake, kwani kitabu hiki ndio mwongozo kwa wanadamu wote. Kwa hakika, swala la kuzingatia maadili mema ni wajibu wetu sote kulisimamia. Naipongeza jumuiya hii ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania chini ya Sheikh Othman Kaporo kwa kuwa mfano mwema kwa taasisi nyingine kwa kuwa na shule za ngazi mbalimbali zinazofundisha kulea na hatimaye kutoa vijana mahiri wenye maadili mema. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, leo katika ukumbi huu tumeshuhudia vijana wa Kitanzania waliohifadhi Qur'ani tukufu huku wakiwa na fani nyingine tofauti. Hali hii inatokana na juhudi kubwa zinazofanywa kwa takriban miaka 31 sasa na Sheikh Othman Kaporo na timu yake katika kuhifadhisha Qur'an. Natumia fursa hii kumpongeza kwa dhati Sheikh Othman Kaporo na jumuiya yake kwa kazi hii kubwa wanayoendelea kuifanya, na sote tunashuhudia matunda yake. Napenda nichukue fursa hii kuwapongeza washindi wa tuzo mbalimbali zitakazotolewa siku ya leo hapa. Ninaamini tuzo hizi zitaongezea hamasa washiriki wote kwa pamoja kuzidi Kuitumikia Qur'ani na kuendelea kuwa chachu ya maadili mema katika jamii.
Tunatoa mwito kwa ndugu zetu ambao waliokuwa nazo, walioruzukiwa. Nyinyi mmeruzukiwa na Mwenyezi Mungu hizi mali, msizihesabu ni mali zenu. Hizi mali, almalu malullah, hizi mali ni mali za Mwenyezi Mungu. Tengenezeni mazingira yenu mazuri kwa kutoa zaka zenu zilizokuwa katika viwango vizuri, mkiziangalia harakati hizi kwa taratibu zilizokuwa nzuri, ili tuweze kuchangia pamoja hizi juhudi kubwa ambazo tunazokwenda nazo. Huu ni ujumbe wetu wa kwanza. Tunawaomba wenye nazo walioruzukiwa. Mara nyingi tunasema, lakini istijiwabu inakuwa ndogo. Hatumlaumu mtu kwa sababu mtu anaongozwa na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anamuongoza anayemtaka. Lakini haya ni mambo ya kuangaliwa ndugu zanguni. Hivyo mlivyokuwa navyo, tukishirikiana na juhudi tulizokuwa nazo, tunaweza tukafanya makubwa ambayo tuliokuwa nayo. Miaka 30 tunaanza sisi tulikuwa nothing, hatuna kitu. From zero kabisa kabisa. Leo alhamdulillah, ukitembea katika maeneo tunayoyasimamia unasema alhamdulillah, hapa kuna kazi fulani inayofanyika. Lakini hii kazi tunayoifanya si kwamba tunaifanya sisi. Wako watu ambao wanaotuunga mkono. Wako watu wanaotuunga mkono na Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Wengi wengine hawapendi kutajwa. Mwenyezi Mungu atawalipeni inshallah. Tuendelee na jambo hili. Lakini haya mashindano kwetu sisi sio lengo. Hii kwetu sisi tunaita kwa Kiarabu ni wasila, ni nyenzo ya kutufika kule tunakokutaka sisi. Lakini haya mashindano sio lengo. Lengo tunalolikusudia sisi ni hili la kitaaluma, ukiongoza na lengo la pili la kimaadili. Qur'ani ni maadili. Kwa nini Qur'ani ni maadili? Ndiyo maadili. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuja na alivyoletwa katika ulimwengu, alikuta hali mbaya zaidi kuliko hii tunayoisema hivi sasa. Hii hali iliyoharibika hivi sasa na huu ubaya ambao tunauona hivi sasa, watu wakataka jinsia zote, jinsia moja waoane, watu wakafanya mambo ya hovyo yasiyokuwa na nini. Wakati wa Mtume hali ilikuwa ngumu kuliko hivi. Mtu alifikia mtoto wake wa kike anamuua tu kwa sababu ni mtoto wa kike. Hebu fanya mkarana haya tuliyokuwa nayo sisi na hayo yaliyopita. Mtoto wa kike, mtu akibashiriwa tu amezaliwa mtoto wa kike nyumbani kwako, hali hana raha, atafute njia tu amchukue yule mtoto amshitie ndani ya shimo amfukie. Hiki ni kiwango cha chini kabisa, kibaya kabisa cha itikadi ambacho kilichokuwa wakati huo. Ndio alikuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad anakuja katika zama hizo, uisharati ulikuwa sio wa kiwango hichi tunachokijua sisi. Tunaambiwa wale maasharati wakubwa, makahaba makubwa makubwa walikuwa na mabendera, wanafunga bendera ili mtu akiingia ajue pale ndio nyumbani kwa maasharati. Mambo yalikuwa magumu, amani ilikuwa haipo, vita ilikuwa ndio utamaduni wao. Lakini Qur'ani ikaja na maadili yake. Miaka 23 tu ya Mtume ya kuisoma Qur'ani aliweza kubadili mazingira yote yale. Watu wakawa wastaarabu, watu wakawa na mwelekeo uliokuwa uko mzuri, na neema ile haikuwa kwa ajili ya Waislamu tu, bali neema iliendelea ulimwengu mzima, kwa sababu Uislamu ulipeleka amani katika kila kona na elimu katika kila, kila eneo. Ninachotaka kusema ni nini ndugu zangu? Ninachotaka kusema, hii Qur'ani tunayoipigia makelele ni kitu cha kukiunga mkono, na hiki ndicho kitakachotunusuru sisi kwa majanga tuliyokuwa nayo. Tuwatengenezee watoto kinga, kinga tuzitie ndani ya nafsi zao. Pamoja na kinga ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini ukiwatia kinga katika moyo wao, huku ukinyanyua mikono yako kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaweza akatusaidia. Kwa sababu wewe wala mimi siwezi kumuongoza mtu, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza mtu na ametuwekea misingi ambayo ilikuwa iko imara. Kwa hiyo niombe ndugu zanguni, haya maadili yaliyomomonyoka tunayoyapigia makelele, dawa yake ni Qur'ani. Tuisimamie Qur'ani, tuihamasishe Qur'ani, tuihifadhishe Qur'ani, ili tuweze na sisi kuwa na jamii iliyokuwa bora, jamii iliyokuwa na mwelekeo mzuri, jamii iliyokuwa na maendeleo yaliyokuwa mazuri.